Hivi bajeti ya Dogo Janja mguuni huwa haipungui kiasi gani? Kwa sababu unatupiga sana hayo mashuti ya huko ndani.
Samani nachafua meza yenu kidogo.
Na anatupiga kweli?
Kuhusiana, tutaanza kwanza kwenye mguu, bajeti yako huwa haipungui kiasi gani?
Hiyo Jordan 1. Jordan 1.
Mhm.
Lakini pia utatuambia kwa sababu sasa hivi Dogo
You already know.
Mkubwa mkubwa tu.
Janja bana,
Mm.
Mkubwa mkubwa tu.
Dogo Janja sasa hivi amekuwa anawapiga sana watu madongo kwenye mitandao kwamba yani unajua sindano ya tetenasi inabidi uchomwe wakati umeng'atwa na mbwa.
Mm. Mm. Mm.
Sio umechomwa na bati eti shingoni.
Wacha bwana.
Vaa kitu OG. Kwanza atuambie gharama
Eh.
Ya.
yake chini huwa haipungui kiasi gani, alafu kwa nini anawatupia sana watu madongo kuhusiana na vieni.
Afu mimi nikuoneshe masuala ya viatu eh.
Mm.
Cha nikuoneshe kitu. Mimi navaa kiatu ambacho mwenye kiatu mwenyewe mimi sijawahi kwenye zile peji za fake, sijui za nini nini.
Mhm. Mm. Mm.
Wacha nikushow kitu.
Yapo watu wengine huwa na comment kwamba anavaa fake.
Mm. Unakula kitu feki.
Subiri mimi na kuonesha kitu ambacho hicho kitu
Yeah.
nakuonesha kitu hapa mkubwa. Mkubwa so poa mkubwa.
Hatari.
Mm.
Dola kadhaa hizo.
Eti sio.
Maanake kuna wasanii wengine ukisogea tu na ndimu kidogo na wanakaa pembeni na wewe je.
So mambo yako.
Bwana Janjaro, tulete ndimu.
Airport wananikeraga nikipita nao wale.
Inapiga kelele.
Nikipita na wasanii au naenda siku ku have fun.
Mm. Akona turuhusu tukachukue ndimu kidogo eh?
Yani natesekaga, nateseka sana sana. Mimi nimesoma compassion. Au sio bwana? Toka zangu kompadede, shapiga zangu makande, niko fresh. Nimetembea zangu hiyo majengo ya juu Rundini, panda burka ile rai.
Oh yeah.
Tokelezea hii mzee kibanda maziwa paka hiyo Sakina. Hiyo ni ngondi mjomba, una printi.
Una print eh.
Au msakanuni hiyo.
Ni printi fresh. Nikafika bana, nikaona gari la wasanii watu nga. Nikaona yes. Alafu sasa mimi kwa pale Arusha tayari nilikuwa kama unavyosikia mama anakuambia alikuwa na shinda shida, lakini ushindi wangu kwa kupelekwa kurekodi, yani sijawahi kujaga da. Maisha yangu yote mimi sijawahi kujaga
Da.
Da.
Dar es Salaam, yani wala sija, yani mimi Kondoa Moshi.
Imeisha hiyo.
Kondoa Moshi.
Moja.
Yani hiyo ni ruti ndefu hiyo.
Hatari hiyo.
Yani hiyo nimetoboa.
Okay.
Nikirudi naweza nikabadilishia hadi lugha. So unajua zamani kwa mtoto ukisafiri kutoka nje unajua unaongea kama wewe, vipi mko poa?
Ndo anakuona wewe mpya mpya.
Lakini huu pia unakaga siku mbili tu.
Oh yeah.
So nilivyokaa nikakuta lile basi pale la wasanii, mimi of course nilikuwa nimewezaga ni kujitengeneza. So nilivyotokea kuna ka vibe fulani ambacho hata wao wenyewe sasa fika gonga gonga kwenye kioo. Gonga sana. Bouncer, kuna bouncer mmoja hivi namuonaga yule jomba yule.
Oh yeah.
Mm.
Namuona alinitoa bana. Namuonaga mpaka kesho.
Mhm.
Kanitoa kwenye ile kioo.
Mm.
Akanitoa akajisahau akapotea, nikarudi tena. Gonga. Akaja akanitoa. Ile ya tatu ikawa kama imewakera wale wasanii, unajua wasanii uwage na wakata.
Mm.
Nikafungua vu, nikakutana na nani? Tundamani. Bana, Tundamani ndio huyu. Afu hapo mamangu aliniambia, niliona ile gari la wasanii limepita, nimeona Tundamani ana vimasikio, kumbe nimemuona.
Okay.
Unaona ile? Kumbe yes, na expect yes leo namuona. Yaani ni sikuwa kwenye kule ambapo nilitaka kuwepo, lakini alipofungua kabisa sasa kama brother mimi nachana. Akaniambia sasa kwani mimi nachana? Mimi naimba. Hapo mbele ndo kuna wachanaji. Nikaenda mbele nikafungua, nikagonga tena. Akafungua Temba. Temba akanipiga, akaniambia Madii yuko hapo mbele.
Mm.
Nilizunguka ile basi kwa nje huku.
Mm.
Sana.
Kwa hiyo gonga kwa Madii ya kwanza kufungua. Nikaja nikatolewa.
Na bouncer tena.
Nikarudi tena. Nikarudi.
Mhm.
Ma imeenda imeenda nikaja nikafungulia, nikafunguliwa. Wakasema mtoto kwanza mbona ni kadogo hivyo kanaweza kuchana, walivyoniambia chana. Ile ndio kitu ambao sasa yani nikaona tulia. Nilipiga vesi moja ilikuwa kali sana.
Mm.
Ilikuwa kadata mle ndani. Ingia kwenye gari, nimeingia kwenye ile gari yao bana. Mara ya kwanza na wasanii mjomba.
Mm.
Nilisikia raha. Alafu nikaenda kukaa na Tundamani.
Yule yule.
Ndio nahakikisha.
Eh.
Kwa hiyo nikaa akigeuka namwangalia, namwangalia. Akigeuka kiniona naongea shikamo. Akigeuka tena naangalia shikamo. So ikafika tena sasa akaniambia wewe unaweza kuchana kweli eh.
Jukwaani. Kipindi kile nilikuwa na nyimbo inaitwa Sijafikia.
Mm.
Hiyo Sijafikia ni nyimbo ambayo ilikuwa inanipaga ushindi sababu nilikuwa ni mdogo.
Mm.
Alafu na nyimbo inaitwa Wakati wa Kufanya Mapenzi Sijafikia, wakati wa kuwa na mtoto mama Abduli Kacha wachuchwa na nzimia suza napanda joju kwa paka mamiso na changa eti kwa nini na wakata kumbe kufanya matusi nimekatazwa na mama na Kenya.
He? He?
Nipigia verse moja ilikuwa na maflow afu nilikuwa mdogo.
Mm.
Wakaona hii wameshangaa, nimefika pale DJ ana kibao bana. Si unajua ya Mungu mengi pia japo shetani sio machache.
Mm.
Mm.
Chapa kibao jukwani afu nimepanda na wasanii. Yaani mimi hata sikuwa na pango lingine, yani nionekane tuliarusha na wasanii.
Mm.
Hii imeisha ni wangekoma pale.
Hatari.
Ene sasa baada ya kupiga ile mbanga pale
Mhm.
Mm.
Madi tuka change contact, lakini mtaani CV yani mtaani sikuwa nilisindikizwa na tagi yani.
Hatari.
Maza nimefika pale kwetu, unajua mazangu yani vijana pale nyumbani wakipitaga na lazima wapite kwa mazaa pale, yani
Mm.
Mm.
mazaa shikamo sasa. Sasa lile ukaua kinyama, ni wabongo wameanya, ni wabongo wameongeza misi. Unaona? Yani sasa ikaenda mimi sikuwa na simu.
Ehe. Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Sikuwa na simu na namba ya Madi. Simu ya bi mkubwa unashikaje?
Mm.
Tatizo. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nilichokifanya, alikuja msanii anaitwa Berry White kuja
Mm.
Ewa.
Very white.
kuperform.
Toka
Mm.
Sidhani kama kitu anaijua, lakini safari yangu ya hii muziki anaweza akawa anahusika.
Zanzibar.
Kwa sababu alipokuja akasema nani anaweza kuimba nyimbo yangu? Si unajua sasa mimi niko tafuta changu.
Mm.
Mie tena huyo. Nimeenda pale chini naona kwanza ni mtani ni ngarna imejaa ngalimi, yani nikashangiliwa.
Ehe.
So yule anaweza hawezi, nikapewa 20.
Yeah.
Mm.
20,000 hiyo.
Nikapewa 20 nikalipiga kwenye ndula chini pale pale jukwani.
Mm.
Mabrasa kuna amenibongesha.
Mm.
Anakwambia tukushangilie bure bure ule tenere tulia.
Mm.
Na shuka zangu hiyo napita zangu sasa natoka zangu ile trip na shuka zangu ile tekniko ile kambi afisi niingie ngara na hiyo ni mguu.
Mm.
Mm.
Nimefika home pale kwetu kwenye kibaraza pale.
Mm.
Nikakuta mabro wamekaa hivyo wameshika buku mbili. Wakanipa ile buku mbili wakachukua ile 20.
Du.
Lakini kaambia sasa mimi nilikuwa nataka simu.
Mhm.
Akatokea mang'aa mmoja akasema tulia tupande town maboya ni wengi. Nikaletoa kisimu fulani cha njano.
Mhm.
Kapigwa mtu.
Kaleto kimevimba batani.
Okay.
Nikaenda kanunua line.
Mhm.
Ehe.
Au sio bana? Nikawa nampigia Madi. Au sio?
Mhm.
Kweli bana Madi nikajitambulisha akanikumbuka bana. Akasema yes.
Mm.
Sasa hivyo enda. Kumbe bana bro alikuwa amefeel ile kunisaidia kweli.
Mm.
Mm.
Lakini hakuwa anajua kama vitu vingine nyuma. Siku tulivyoongea ongea sasa ikafika hatua mimi kwenda Dar.
Mm.
Mhm.
Au sio bana?
Yeah.
Mm.
Hapo wazazi nimeshawapanga bana, mimi naenda bana. Nini? Kaeza wewe, mimi naenda. Dingi yangu akanipa namba ya shangazi.
Mm.
Ambao anaishi Dar sasa.
Anaishi Dar. Mimi sijai kuja Dar hapo kumbuka.
Mm.
Mhm.
Akaniambia namba ya shangazi yako, unajua wasanii bana kuzingua utapewa nauli, utapandishwa basi takupokea.
Mm.
Mhm.
Poa poa. Madi akaniambiaje, nenda Njiro.
Mm.
Kuna rafiki yangu atakupa nauli, akanielekeza.
Mm.
Nikaenda, kumbuka hapo mimi mishe zangu ni buku buku mbili.
Mm.
Mm.
Nimeenda mjomba kwa mara ya kwanza nimekuwa shilingi 25,000.
Mhm.
Na mshikaji wako Madi sasa.
Nikaiangalia ile hela nikaskuti nikapande gari au nianzishe life tu hapa. Nenda kwa akili yangu.
25.
Ehe.
Sitoimba milele.
Mm.
Yeah.
Ndoto yangu mimi naamini katika mali isoamishika.
Yeah.
Mm.
So si inaweza kuwa tu hata sio hiyo tu ya Mbezi inaweza ikuwa. So tunatakiwa tuseme tu asante Mungu. Na kingine ni kwamba mimi kama mimi najitahidi sana kuishi maisha yangu fulani hivi ambayo ya kawaida na nihusu mimi, yani ndio maana mimi hata ukitembea tembea
Mm. Mm.
utanikuta hata mtaani sometime kwa mantilie na yani ni maisha ambayo sipendi kujiweka huko kujikweza, kwa sababu pia mimi sitaimba milele.
Mm. Mm. Mm.
Oh yeah.
Kwa kama nitajibrand hivyo, yani ule enzi zake ule, mimi sitaki kuwa na yule na enzi zake. Kila enzi nataka iwe yangu. Ni